Step into the world of entertainment with FOMA Entertainment, your premier destination for hosting, content production, advertising, and digital solutions. Founded in 2020 and serving over 500 clients across Africa, FOMA Entertainment is not just a company, it's a movement, a catalyst for change in the entertainment industry. Whether you're planning a grand event, seeking top-notch content production, or looking to amplify your brand's presence through digital advertising, FOMA Entertainment has got you covered. But don't just take our word for it. With a growing list of satisfied clients, our track record speaks for itself. Join the FOMA family today and experience entertainment like never before. Visit our website now to learn more and take your entertainment to new heights. FOMA Entertainment, where entertainment meets excellence.
Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa Nilinunua Mkanda wa Jini Ukataka Kunitoa Roho. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Nilimwangalia kaka kwa macho ya kumuuliza kama anamuelewa mganga. Naye alijua, akatingisha kichwa juu chini. Mimi nilitingisha kushoto kulia kwamba sijamuelewa. Hujanielewa au? Mganga aliniuliza huku akinikazia macho yake mekundu kama mtu aliyetoka kupuliza moto wa kuni. Nikamuuliza shida hilo jini kutaka kuniua mimi ni nini? Hata mimi sielewi, alinijibu kwa uso uliojaa maswali kwangu. Mimi nilimwangalia tena kaka, yeye hakuonesha kushtuka kitu. Nilimwomba mganga aniruhusu mimi na kaka tutoke nje tukatete jambo kisha turudi. Mganga akasema tukitoka hatutaingia mapema mpaka walio katika foleni waishe. Akatuonesha chumba cha kuingia kuongea, yeye atatusubiri. Tuliingia katika chumba hicho chenye giza totoro. Lakini cha kushangaza ndani ya chumba hicho kama mlikuwa na watu wengi waliokuwa wakiongea kwa kunong'ona. Nikiwa naogopa nikamnong'oneza kaka sikioni. Kaka, mganga aliyechora vitu vyote kasoro mkanda si huyu? Yule alionyesha tatizo langu lipo kwenye mkanda. Huyu anasema hajui lolote, ila kuna jini linataka kuniua. We huoni hawa ni waganga wawili tofauti? Kaka alikubaliana na mimi, lakini akashauri turudi tumuulize kwamba sasa anatusaidiaje. Tulirudi kwa mganga tukakaa, mimi nikamuuliza anatusaidiaje sasa. Huo mkanda ndio kisa cha yote. Kule ulikotoka wanautaka. Kila wakiangalia michoro hawaoni mkanda, kwa hiyo hapa ni mawili tu. Kwa kuwa wewe unajua ulikotoa, urudishe mkanda wa watu kule ulikonunua au kautupe baharini. Mauzauza yote hayatakupata tena. Mimi na kaka tuliangaliana tena, macho yetu yalijaa mshangao mkubwa. Mpaka hapo ilionyesha huyu mganga si yule tuliyemuomba ruhusa kwenda kuteta pembeni. Huyu ni yule aliyechora michoro katika karatasi ukakosekana mkanda. Kaka akamuuliza, mbona huyu wazi? Umesema kuna jini linataka roho yake, kisa hukijui mara mkanda. Akiurudisha alikotoa mauzauza yataisha. Lipi ni lipi? Unatutia wasiwasi na uganga wako. Mganga akatutolea macho kama anataka kuangalia kitu kwa umakini, akasema, sikilizeni, mimi ninachotaka ni mkanda wetu. Nasumbuliwa sana kule, kama hamnijui niangalieni vizuri. Ghafla alibadilika kutoka kwenye mwonekano wa yule mganga na kwa yule mwanaume mvaa suti, huku miguuni akiwa peku peku. Tulitoka mbio na kaka huku akituambia, utatukimbia mpaka lini wewe binadamu? Hata huyo uliye naye unamwamini? Wakati tunakaribia kuufikia mlango wa uani, kulia kulikuwa na chumba cha mwisho. Huko tulimuona yule mganga akiwa na mteja mmoja, sisi hatukusimama mpaka nje. Lengo ni kwenda kwenye gari ili tuondoke.
Lakini ndani ya gari tulimwona mtu amekaa upande wa abiria mbele na akawa anapiga honi na kuwasha taa kubwa na indiketa. Tulichangukana na kaka, kila mtu na njia yake mpaka kituoni. Kule tulikokutana tukasimama pale nilipomkuta awali. Tulishindwa cha kusema maana kila mmoja alikuwa kihema sana. Zilipita dakika 5 nzima tuna hema sana. Lakini kaka akakata ukimya akaanza. Mdogo wangu, hali inatisha. Rudisha mkanda wa watu Dubai kama ulivyoambiwa, la sivyo utakufa wewe. Hakuna mganga wa kukusaidia. Hapo tulikuwa tumesimama kwenye magari ya kwenda Bagamoyo. Nilishtuka kuona gari kama langu linaingia na kusimama eneo hilo. Hata kaka alipoliona lilinyoshia mkono ili kuniambia niangalie kule kwenye gari. Wote tulishangaa. Tofauti na gari lile na langu ni rangi tu, la kwangu rangi yake ilipauka sana. Walishuka wazee watatu, mmoja alivaa kanzu nyeupe sana na kizibao chake. Wawili walivaa lubega, hawa wawili wa lubega walikuwa wazee zaidi ya yule mmoja, vichwa vyao vilijaa mvi. Lile gari likageuza, likashika uelekeo wa kwenda kwa mganga. Kisha wale wazee watatu walioshushwa wakatembea mpaka barabarani. Wakasimama kupisha magari yanayopita. Walionekana dhahiri lengo lao wavuke barabara waje tulipo mimi na kaka. Kaka kasema, "Bwana mdogo, tuondoke, wale wanaovuka barabara wanakuja hapa halafu si watu wema kwetu. Hebu twende serikali ya mtaa tukatoe maelezo kilichotupata." Wakati tunakwenda kuitafuta serikali ya mtaa, kaka akasema wao pia watatusaidia kulipata gari langu, ambalo mpaka muda huo tulikuwa hatujui tungelipataje kule tulikoliacha. Basi tulifika ofisi ya mtaa lakini ilifungwa. Kwa hiyo hakukuwa na mtumishi. Tukaenda kwenye duka moja na kuuliza nyumbani kwa mjumbe. Maana wajumbe wanaishi mitaani, hapo hapo tukaelekezwa. Kufika nyumbani kwa mjumbe tukaambiwa amekwenda Bagamoyo, tukaondoka. Lakini muda wote tulikuwa ndani ya tahadhari. Kaka kashtuka kwamba ni kwa nini simu zetu kwa muda mrefu hakuna hata moja iliyoita wala kuingia meseji. Nikiri kwamba kwa kauli hiyo ya kaka mimi nilishtuka zaidi kuliko yeye. Nikatoa simu yangu kwenye kioo, yalikuwepo maneno yanayosomeka 0000 service pamoja na call 0000. Kaka naye alitoa ya kwake, nayo ilisoma kama yangu. Sijawahi kukutana na maandishi kama hayo kwenye simu yangu tangu nianze kutumia. Kaka alinitia moyo akaniambia kwamba kuna uwezekano maeneo yale mtandao unasumbua. Nilimkubalia, lakini sikuwa naamini alilolisema. Pia akanifanya nikumbuke maneno ya mganga, haya huyo uliye naye unamwamini. Lakini maneno yale nikayaweka moyoni. Hapo tulikuwa tunatoka kwa mjumbe, kwa mbele kuna nyumba tuliona mzee mmoja amekaa nje. Kaka akatushauri tumfuate tumweleze matatizo yetu. Anaweza kutusaidia kwa umri wake ulivyo. Tukaenda, alitukaribisha kwa furaha huku akiingia ndani. Tukamwambia hatuingii ndani, naye akasema anaingia ndani kutuletea viti tu na si vinginevyo. Niligunia ndani ya moyo kwamba ni ukarimu gani ambao anatupa bila kujua sisi ni akina nani na tuna shida gani. Nikasema moyoni, ngoja nione mwisho wake. Wakati anatoa viti, mimi nilisimama nyuma ya kaka ili likitokea la kutokea aanze kupambana yeye. Yule mzee alitoa viti viwili vya mbao lakini vya kukunja. Kaka akamwambia hatukai. Sasa hapo kwenye hatukai, ghafla yule mzee alibadilika sura. Kutoka ile ya furaha na kuwa ya ghadhabu, akafoka. Kwa nini msikae? Yaani mimi niingie hadi ndani kwa ukarimu wangu kuwachukulia viti alafu msikae? We bwana wewe. Anamwambia kaka sasa. Una maana gani?
Kwa nini sio mwelewa wa mambo? Utahangaika mpaka lini kwa mambo madogo tu? Kaka akamjibu kwa kudakia. Mambo madogo ya kukaa? Haya haidhuru. Nielezeni shida yenu ni nini? Alisema yule mzee na kupuuza swali la kaka. Mimi mpaka hapo nilikuwa na mambo mawili hayakaa sawa kichwani mwangu. Kwanza, kwa nini katika maelezo yake ya kutufokea kuna wakati alimwelekezea kaka moja kwa moja na kuwa kama anamjua? Pale alipomtazama yeye tu na kumwambia wewe bwana wewe. Halafu kwa nini alimwambia kaka utahangaika mpaka lini kwa mambo madogo tu? Mambo madogo yapi? Pili, kwa nini kaka alipomjibu mambo madogo ya kukaa tu, yule mzee hakujibu hilo, akataka tumueleze shida yetu? Nikayaweka moyoni hayo yote, kaka akamweleza kila kitu kilichotokea kule kwa mganga na mpaka tupo pale. Yule mzee sura yake wakati wa kumsikiliza kaka ilikuwa ikibadilika badilika. Mara kama anataka kutabasamu, mara kama anataka kukasirika, mara anakuwa kawaida. Kuna wakati akawa kama anataka kung'ata midomo. Hayo matendo yake pia niliyaweka moyoni. Kaka alipomaliza, yule mzee akauliza, sasa mimi niwasaidieje? Kaka akageuka kuniangalia kwa macho yaliyoashiria na mimi nimsaidieje. Nikamwambia yule mzee tunataka gari letu. Pili tupate mganga mwingine kiboko zaidi wa mambo hayo. Akasema namna ya kulipata gari yeye hajui, ila maeneo yale hayana sifa ya wizi. Na kuhusu mganga mwingine akasema yupo kiboko yao na baba lao, anapatikana njia ya kwenda Bagamoyo. Akasema kama tupo tayari atupeleke yeye, yupo tayari. Kaka aliniangalia, tukaangaliana. Nilimtaka kaka tutete pembeni kidogo. Tukaenda pembeni, nikamwambia nimekuwa nikisikia Bagamoyo kuna wataalamu wa kuganga watu. Kwa hiyo twende, tukirudi tufuate gari maana tutakuwa tumepata dawa. Basi tukamrudia yule mzee, tukamwambia tumekubali kwenda kwa huyo mtaalamu wa Bagamoyo. Pale pale akasimama na kutoka ili tuanze safari. Hakufunga mlango wala kurudisha viti ndani. Sikushangaa sana, niliamini pale ni nyumbani kwake, huenda ndani kuna watu wanaoendelea na maisha. Tulipanda kibasi kidogo, yani costa, kinachoenda Bagamoyo. Tulishuka eneo ambalo mpaka leo sikumbuki jina. Tena kibasi kilisimama bila hata yule mzee kusema. Tulishuka wote watatu, mimi, kaka na yule mzee. Tukavuka barabara upande wa pili, tukaingia ndani kuelekea huko kwa huyo mtaalam sasa. Tulitembea umbali kiasi tukiwa tunapita nyumba chache za wenyeji. Muda wote tangu tunatoka Boko, mimi macho yangu yalikuwa kwenye simu. Ili kuona kama mnara utakaa sawa nimpigie mke wangu Mama Boni, lakini wapi? Yale maandishi yalikuwa bado yapo. Nikamuuliza kaka, akasema ataiangalia tukifika. Na kweli tulifika mahali mbele yetu tukaona bahari, lakini hakuna nyumba. Yule mzee akasema huku akiniangalia mimi tu, bwana mdogo, sio kwamba tumepotea, la hasha. Ndo tumefika sasa. Hapo bahari ilikuwa kama mita 15 mbele yetu. Hata nusu uwanja wa mpira mbali parefu. Nikajiuliza mbona hakuna nyumba? Mbona kama hakuna maisha ya wanadamu? Mara simu yangu ikaita, kuangalia aliyepiga ni mke wangu. Kaka akaniambia nisipokee kwanza tumalize zoezi la kufika sehemu husika. Yule mzee akasimama mbele yetu na kutugeukia na kaka kama anayetuzuia tusiendelee na safari. Akaniambia mimi, bwana mdogo uta... Kabla hajamaliza kusema simu yangu ikaita tena. Safari hii nilisema moyoni napokea tu, lakini kaka akanizuia katakata.
Nikakata simu, yule mzee akamalizia kusema, utatuzungusha kuhusu mkanda wetu mpaka lini lakini? Tumepaki usafiri pale majini, tunataka mkanda wetu ili tuondoke nao. Simu yangu ikaita tena. Nikasema naipokea kwa nguvu, kaka atake astake. Nikaipokea huku nikimwangalia kaka. Hamadi hakuwa kaka. Alikuwa yule mwanaume mwenye suti bila viatu. Niliacha kupokea simu na kutoka mbio. Nilichosikia kwa mbali kwenye simu ni Bona anataka kukusalimia. Bona ni kati ya wale watoto wangu wenye ualbino. Nilikimbia huku nikiangalia nyuma, sikuona mtu. Ila baharini niliona watu kama saba wakiogelea kwa kupiga mbizi. Nilifika kwenye nyumba za wenyeji nikiwa na hema sana, huku nikikaribia kuanguka kwa kuishiwa nguvu. Kijana mmoja alinishika na kuniuliza kuna nini ninakotoka. Sikumjibu, nilikuwa na hema tu kiasi cha kutaka kuanguka na kupoteza fahamu. Pia sikumjibu nikiamini ni wale wale. Mara wakazi wa kitongoji kile wakaanza kuja na kuja. Wakanizunguka wakitaka kujua kulikoni. Nilipelekwa kukaa nje ya nyumba moja, nilizungukwa na watu wengi wakinihoji kulikoni, nikauliza, jamani, tulivyopita watatu kwenda kule baharini mlituona? Wale watu wakaanza kuangaliana wenyewe kwa wenyewe kama vile wanaulizana, nani aliniona? Mmoja akasema aliniona peke yangu, sikuwa na watu wengine. Kwa kauli yake hiyo iliwafanya baadhi waseme pengine mimi ni punguani kichwani. Niliwakatalia mimi si punguani wala sina dalili za upunguani, ila nitakachowaeleza wakiamini. Mzee mmoja naye akasema, jamani, punguani mnawajua au mnawasikia? Huyu anaweza kuwa punguani kweli? Watu wakasema sawa, sio punguani, basi atuambie nini kimempata baharini. Kabla sijaanza kusimulia, simu yangu iliita. Jina la mpigaji ni kaka, nikasema moyoni kazi inaendelea tu. Kabla sijaipokea niliangalia upande wa baharini, ingawa sikuona vizuri kwa sababu ya watu kunizunguka, nikapokea na ikawa hivi. Hujambo bwana mdogo, mbona hatuwasiliani? Nikajiuliza ni kaka yupi huyu? Maana kama ni yule wa Chanika niliyekwenda naye awali kwa mganga ambaye pia ndio huyo huyo niliyekutana naye kituo cha daladala Boko Magengeni, na kisha tukaenda wote kwa mganga na baharini, nilishamshtukia. Nipo mambo mengi tu kaka, nilijibu. Akaendelea, matatizo yako yanaendeleaje? Maana shemeji yako anasema toko ulivyoichukua familia yako siku zile hamjawasiliana tena hata kwa simu. Na mimi ndio niko bize, acha kabisa. Moyo ukanilipuka lipu, wasiwasi mkubwa sana ulinipata. Nikasema ina maana kaka yule wa tangu awali ni feki. Ina maana yote niliyokuwa nafanya naye kwenda huku kwenda kule, wapi sijui, nilikuwa na dili na yule mwanaume wa mauzauza. Ila moyoni nilikubali, maana si anataka mkanda wake, lazima anitafute kwa njia yoyote ile. Basi nilimwambia kaka kwamba anaendelea vizuri. Akasema wikendi niende nyumbani kwake, nikamkubalia. Baada ya kukata simu niliwaelezea wale watu nini kilinipata au kunitokea. Walishangaa sana. Mwanamke mmoja akaniambia kama nina matatizo hayo, babu yake ni mganga, anaishi Bagamoyo mjini. Kama niko tayari anipe mdogo wake wa kiume anipeleke huko, nikakubali. Watu walionizunguka wakaita Salum, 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 akaitika. Alikuwa anaongea na mtu pembeni ya nyumba moja. Niliamini kwamba yule mwanamke atakuwa si mbaya kwangu. Ndiyo maana aliposema anipe mdogo wake nipeleke, watu wakaita Salum. Kwa kuwa Salumu yupo kweli.
Lakini niliendelea kuwa na tahadhari kubwa. Basi Salum aliondoka kwenda kubadili nguo, akaniacha nimekaa pale pale na baadhi ya watu. Aliporudi tuliondoka, tukaenda kupanda kibasi hadi Bagamoyo. Tukashika njia kama tunaenda eneo linaloitwa Msalabani. Ila si Msalabani kabisa, tukaingia kwenye nyumba moja ya miti iliyochokachoka hivi. Hapo tulimkuta huyo babu. Alishangaa kumwona Salum, akamwambia dada yake amemtuma anipeleke mimi pale. Ilibidi nijieleze kwa ufupi kilichosababisha mimi kufika pale. Yule babu akanikaribisha vizuri sana. Salum akaniaga kwamba anarudi zake nyumbani. Nilimpa nauli akaondoka. Pale kwa yule babu hapakuwa na watu kusema kwamba ni wateja. Ila waliokuwepo walionekana ni sehemu ya familia yake, maana walisalimiana na Salum tulipofika. Yule babu aliwaondoa vijana wawili waliokuwa wamekaa nao wanazungumza, kisha kaniambia, "Haya bwana, karibu sana. Hayo matatizo ni tangu lini?" Ikabidi sasa nimsimulie kwa mapana kuanzia mwanzo mpaka pale nilipomfikia. Muda wote namsimulia yule babu alikuwa akiniangalia tu bila kupepesa macho kulia wala kushoto. Nilipomaliza akamwita kijana mmoja katika wale aliowaondoa. Akaja akamtuma aende chumbani kwake akamletee kapu aina ya jumu. Kapu hilo au jumu lilikuja. Akawekewa mbele yake chini, kisha yule kijana akaondoka zake. Nilipata imani na yule babu maana hakutoka pale nilipomkuta. Angeondoka kama wale waganga wengine ningekuwa na shaka. Aliingiza mkono kwenye jumu, akatoa daftari na kalamu aina ya penseli. Akaandika andika kwa muda, lakini yale maandishi mimi nilikuwa siyaoni. Alipomaliza akaniambia nivue shati, nikavua. Akaniambia na viatu, nikavua. Akasema sasa tuongee, nikamkubalia. Akaanza kusema, huo mkanda wa suruali unaosema unatafutwa, unatakiwa uwe umefika kule Ijumaa ijayo, tena haraka sana. Pia hakuna mganga uliwahi kwenda kwake toka umeanza kutafuta msaada wa mambo yako. Akaendelea kusema, kaka yako wa damu hajui lolote kuhusu hao waganga wala mambo yako. Hapa tunapoongea mimi na wewe, huyo mtu aliyetumwa mkanda yupo hapa hapa tulipo, na ananiangalia na anakuangalia na wewe pia. Akaendelea kusema, uhai wako unashikiliwa na mtoto na ukiuacha tu unachukuliwa kirahisi na wewe unakufa. Kazi nilionayo kwa sasa mimi si kuulinda huo mkanda usichukuliwe, bali hata ukichukuliwa wewe uendelee na uhai wako. Kule unakutakiwa mkanda huo wana hasira na wewe na wana hasira na huyo waliyemtuma. Awali waliamini ni mzembe, lakini kuna siku moja walimtuma mwanamke ndiye alirudisha majibu kuwa una kinga kubwa. Je, labda nikuuliza swali moja. Hakuna siku mwanamke asiyeeleweka alikuja nyumbani kwako akakuomba maji? Nilimjibu ipo. Akasema pia kuna vikao vikubwa vimekuwa vikiendelea huko katikati ya bahari. Ni jinsi gani mkanda utarudi kwao na roho yangu itapotea huku watoto wangu wenye ualbino wasilete madhara kwao. Niliumia kwa uchungu mkubwa kusikia maneno hayo. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragoshin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.